Naam, shukran sana mtazamaji, karibu. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Na waandamanaji kadhaa walitiwa mbaroni katika maeneo mbalimbali nchini yakiwa ni pamoja na kaunti za Nairobi na Meru kwenye maandamano ya kuwakumbuka wahasiriwa waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Akithibitisha kukamatwa kwa waandamanaji hao, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alisema hatua zilichukuliwa ili kuwazuia wahalifu kuvuruga utaratibu na kuhatarisha maisha pamoja na mali. Wakati huo biashara nyingi zilisalia kufungwa katikati mwa mji ama katikati mwa jiji la Nairobi.
Eneo la katikati mwa jiji la Nairobi lilishuhudia barabara zisizokuwa na shughuli nyingi, kufungwa kwa biashara na kuimarishwa kwa usalama. Mamia ya maofisa wa polisi walipelekwa katikati mwa jiji, huku majengo ya bunge na maeneo mengine pamoja na afisi za serikali zikishuhudia ulinzi mkali.
We have been letting people, hata wewe ulifika hapa namna kama tumefunga barabara. Kufunga barabara ni kwamba hata wewe ungefika hapa. Lakini hiyo tulikuwa nafanya civil ya majambazi na majangili zingine.
Kulingana na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, vitengo vya usalama vilipokea habari za kijasusi kuwa wahalifu walikuwa na njama ya kuvamia jiji la Nairobi na kufanya polisi kuimarisha usalama.
There are indications indicating that there are those who are helping to come and introduce trouble in Nairobi and elsewhere. We will not allow that to happen.
Baadhi ya wanaharakati walikusanyika katika kituo cha polisi cha Central wakitaka haki kwa waathiriwa waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Polisi hata hivyo waliwatawanya kwa kurusha vitoa machozi. Wale waliopatikana kwenye makabiliano hayo walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya jiji, kwenye barabara ya Muindi Mbingu na karibu na majengo ya bunge.
I don't know the number, but various people have been arrested in different parts of the stations.
Mjini Meru yamkini watu watano walikamatwa. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini Ambrose Kyalo alisema polisi wameimarisha usalama kote mjini humo ili kuwalinda wakazi na mali yao.
Some pockets of around 5 young personnel whose maybe intentions were to start demonstrating. They have since been arrested and they'll be charged accordingly.
Akiongea katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alisema wale waliokamatwa watafikishwa mahakamani. Aliwahakikishia Wakenya kwamba polisi watalinda maisha, mali na miundombinu muhimu.
The usual procedure must follow, whereby the available evidence is reviewed, and if it can be able to stand before a court of law, then they will be taken to the court. If that is not the case, then they are set free immediately.
Joseph Wahungu, Darubini.